It's a beautiful morning that the Lord has made it once again. Na guys, thank you for subscribing. Thank you for liking. Thank you for sharing. Imagine right now we are approaching 1,000 subscribers. Guys, twende, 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 so that we get to at least 1,000 subscribers. So my people, mimi nimekuja with a certain issue. I just want to address something. Now, I told you, mimi, I always address what is inside me, what I feel. Yeah? So I just want to address on something that I have noticed. Na I think yule mtu ambaye ako keen sana, yule mtu ambaye anasikiza hizi mambo vizuri, anaweza elewa what I'm saying. Ule mtu mwenye ako na akili at least. Sijasema mimi niko na akili sana, but yule mtu ambaye ako na akili na ako na a third eye anaweza elewa what I'm saying. So here is what I want to say today. Na first of all, nataka kusema hivi. Unajua hii kitu nimeona, this fight, it's now becoming like a personal fight. It's like a personal fight right now. Lala. This fight has become a personal fight. Kwa sababu unapata huyu this side, yani kitu yenye nimekuja kuona, unapata this side they are forcing the other side kuelewa, like the likes of Mchango. Wamehubiri, wakasema, wakazunguka, wakatangaza injili. Unajua injili mtu anatangaza, na katika hata ukienda crusade utapata injili inahubiriwa, yule anayeokoka na kuna mwingine bado haja decide kuokoka, na hiyo ni choice ya mtu. So maybe akihubiriwa tena na tena atasiki, lakini kwa upole. Hauwezi kuhubiri ukitukana watu. So kwa hii mtandao unapata nyinyi ni maduazi, hata hamsikii, yani they are forcing someone to akusikie. You people, you're forcing someone asikie. Eh? The opposition side, you're forcing watu wawasikie kwa nguvu. Yani lazima mtasikia hii injili, lazima hamtachanga. So this is like a personal fight. You are fighting someone personally. And then unakaakaa kidogo unapata there is a certain narrative ingine imekuja tena ya kwamba ati mtu anawinda mwenzake. Ati let me tell you, Senior Dave, ulinitumia sijui maloya. Nani nikwambia hata kama ukituma lawyer, lawyer atakuja kuambia nilitumwa kwako. Hmm? Directly. Lawyer atakuja kuambia nimetumwa kwako, wacha nikuambie, ama ni nini basi unatumia. Enye huyo mwenye lawyer atakuja kukuambia, ama CID, DCI atakuja kukuambia nimetumwa kwako ni kuinvestigate. How? Ati umelipana. Nani aliona akilipana? Nakwambia directly sentiments zako zinakuangusha tu peke yake. Kwa sababu hiyo mimi naweza sema hiyo ni moshene umesikia. You heard it somewhere. But usiniambie DCI ama lawyer atakuja akuambie nimemtuma, ama ni assumptions zako. You are assuming things. Guys, this fight is becoming personal right now. The other time nikasikia, oh, Masai girl amefanya nini? Amethreateniwa. Yes, maybe ana feel ako threatened kwa vitu yenye alisema, kwa sababu I don't know kama right now if Senior Dave kama ako in the right mind anaweza fikiria kuthreaten mtu sahi, kwa sababu right now in case of anything ni yeye, so haezi akathreaten mtu yeyote right now, hata kama yeye ni muuaji. Na mimi sijui, najua obvious, sidhani kama anaweza kuwa muuaji, kwa sababu Dante evidence zako ni mingi zenye anaweza kuincriminate nayo, lakini amekuacha kwa sababu one thing, you talk too much. Na hii kitu by the hata nilisema mkasema, oh, mimi naongea vibaya, someone talks too much. You talk too much kwa sababu you talk, you talk. Sasa hii umekuja na hiyo kitu. Sasa hii hata akienda kukufunga nayo utasema aje? Kwa sababu yes, wewe sijui kama ni CID, utaenda useme nani alikuambia ameandika CID, ameandika lawyer, utatoa wapi? Eh?
Isikuwe tu usijui unafuata motion bana. Kitu ninajua right now, sidhani kama anaweza nini, anaweza tumana saa hii mtu yeyote, by the way, akuja kufanyia chochote. I don't think so. Hmm? Kwa sababu right now the situation goes, hakuna siku yenye yule mwingine anaweza tuma itakaa ni kama ametuma adui ya mali, haiwezi. And what I know, people are not killers. So just take care, know your place. Na Senior Dave, I just want to warn you, just address this issue, address it physically, na uambie wewe huwezi tumana. Unaona? Yani just address it, kwa sababu kuna venye kila kitu inaitwanga inside kidnapping. Inside kidnapping. Wanaweza kuwa wameng'ang'ana kukutafuta kwa hizi manjia zote wakakukosa. Then what they do, they kidnap you. They kidnap those people. Unasikia tu mtu amepotea. Si ati wewe umemkidnap, hata wewe maybe hujui penye aliendea, lakini mtu amehamishwa, amepelekwa sehemu zingine, amejikidnap. Akisha kidnap anarudi wanasema ni wewe. Sasa unajua kila kitu sahii itafall kwako, kwa sababu that's the place they are going. Hiyo ndio njia yenye wanaenda sasa. Inside kidnapping, unasikia tu mtu amepotea. Mtu akishapotea hivyo ni fulani, kwa sababu hiyo ndio first suspect. Yeye ndiye alikuwa the enemy. The enemy is always the first suspect ya mtu amepotea. So mtu anataka ajipoteze, aende, akishaenda anarudi anasema fulani ni fulani ndio walifanya hii maneno. Na maybe mtu ako tu safe penye yako. So my people, let us be prayerful. Yeah, today is a Sunday. Let's go to church. Let's pray for others. Let's pray for ourselves. And let's pray for this fight to end peacefully. Mi ninaomba tu this fight i-end peacefully, kusikue na umwagikaji wa damu, kusikue na shida yeyote. Wacha ikuwe ni fight ya kupitia tu midomo, mtu yeyote asiende jela kwa sababu ya hii kitu, and let's wait for God's doing. Guys, continue subscribing, continue sharing, and continue liking my videos. Bye bye.